Asante sana Muthoni, nashukuru Mungu.
Karibu.
Ni wakati mwema, lisaa la neema la Injili, ili Mungu wetu aweze kutujenga na kutubariki.
Amen.
Niko kwa mitambo hii hadhuri ya leo kushukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda kwa maisha yangu na kwako pia.
Amen.
Leo ningependa kukuzungumzia ama kuhubiri kuhusu yule aketie mahali pa siri pa Bwana, yule mtu akae kwa Mungu. Na maandiko nitakusomea, alafu nitahubiri na nitakubariki na utabarikiwa kwa utukufu wa jina la Bwana.
Amen. Karibu sana.
Asante. Wacha tuombe napoanza neno la Mungu nikapate kulibariki ili na wewe likapate kukufikia kwa njia ya urahisi na ile utakaielewa. Bwana wa mbinguni, naja kwako kwa jina la Yesu, nasema ni asante kwa wiki hii, asante kwa msikilizaji, asante kwa wale wote wanafuatilia. Ninakuinua na kubariki jina lako kwa ajili ya maisha ya kila moja. Saa hii Mungu, tunapoenda kupokea neno lako, ninaomba liwe la baraka, la faida, la kuinua na kujenga imani zetu, na jina lako litatukuzwa milele. Asante kwa kila msikilizaji ambaye anasikia. Nina imani kwako Bwana, utawabariki na kutenda mema watu wako. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Sema amen mahali ulipo. Mchana wa leo niko na furaha, niko na amani, nikukuletea injili hii ya ufalme wa mbinguni. Maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo 4 kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 9, nitakusomea. Maandiko inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno alitokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikono yao watakuchukua, usije ukajikwaa miguu yako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake peke yake. Nataka kumalizia hapo kwa sababu ya muda. Biblia inatuambia kuhusu Yesu na kwenda pale nyikani kujaribiwa. Ninahubiri mchana wa leo nini? Kukaa mahali pasiri ama kukaa uweponi mwa Mungu. Na ni jukumu la kila moja kukaa uweponi mwa Bwana ama kukaa mahali pasiri pa Mungu. Mahali pasiri pa Mungu ni mahali unapata ushirika wako na Mungu ukiwa unaendelea. Ni mahali pasiri ambalo unajitenga na kujishughulisha na mambo ya ufalme wa mbinguni. Maandiko inasema Yesu akachukuliwa katika roho na akapandishwa, na Ibilisi akakuja kumjaribu. Yesu aliamua kwenda mahali pale kuomba, kufunga, kuomba, na maandiko inasema siku 40 usiku mchana hakuwa anakula, hakuwa anakunywa. Napenda Yesu kwa sababu ni mfano mwema kwetu. Ndiye tunasoma ili kwamba tukapate kuishi maisha ambayo inampendeza Mungu. Na hata kama Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa anajua ni vizuri akatafuta ushirika wake na Mungu na jiandae kwa ajili ya kazi ya Mungu ama kile kilichofanya atoke ulimwengu akuje hapa duniani. So Yesu alienda kujiandaa na akaenda kuomba, kufunga, akaomba na akakuwa nyikani.
Nataka kukuambia aje mpendwa mchana wa leo, ya kwamba katika maisha ya kila mtu kuna nyika mtu upitia, kuna upweke tunapitia, kuna jangwa tunapitia, kuna upweke tunapitia. Lakini Yesu akaamua kwenda kutafuta uso wa Mungu kabla kwanza ajaenda kuhudumu. Ni kwa sababu gani? Yesu alikuwa anajua atakutana na pingamizi. Yesu alikuwa anajua atakataliwa. Yesu alikuwa anajua atadharauliwa. Yesu alikuwa anajua yale yalikuwa yanamngojea. Pendwa, mchana wa leo nataka kukuambia na nikuhimize aje. Katika maisha tunayoishi ni vema kwanza ukatafute kukaa uweponi mwa Bwana pahali pasiri, ili kwamba Mungu akapate kuzungumza na wewe, ili Mungu apate kukuonyesha njia, ili Mungu apate kukufungulia, ili Mungu akapate kukuonyesha funuo. Yesu akiwa pale mlimani alikuwa akiomba, na ukiangalia huduma ya Yesu, mahali swali ilikuwa inakuja, alikuwa anajua kuijibu. Mafarisayo walipomuuliza maswali mengine alikuwa anajua hata kile kiko ndani ya roho ya mtu. Na ndio maana nakwambia katika mitambo hii mpendwa, ni vema kukaa mahali pasiri pa Bwana, mahali utatafuta ushirika wako na Mungu hadi Mungu akuonyeshe mambo ambayo utapitia, ali Mungu akuandae kwa ajili ya kazi na huduma ile amekuitia, ama kwa ajili ya kile unapitia usiku na mchana. Napenda Yesu kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, na akaona hata kama alikuwa Mungu, alikuwa anaona ni vema atafuta ushirika na Mungu na akajitenga peke yake. Nataka kusema haje mpendwa, ni lazima ujue kujitenga na kutafuta uso wa Bwana ukiwa peke yako. Wengi wanapenda ukiwa katika umati, wengi hupenda saa ile imetangazwa, wengi hupenda saa ile umeshikana kwa kikundi. Mchana wa leo ninataka kukuambia kuna nafasi ingine yako binafsi ya kwamba ukae pahali pasiri pa Bwana, mahali atakuzungumzia, mahali utamjua zaidi, mahali utampenda zaidi, mahali utapata ufunuo zaidi, mahali utaingia kilindini zaidi, na Mungu apate kunena na moyo wako na kukuonyesha njia na mwelekeo. Maandiko inasema Yesu alipomaliza kufunga, ni nani alipatana naye? Ni majaribu alipatana nayo. Pendwa, nataka kukuambia nikuambia aje. Ni kweli umeokoka, lakini majaribu itakuja. Ni kweli unafunga na unaomba, lakini majaribu itakuja. Yakija wewe unafanya jinsi gani ili ukapate kushinda? Yesu alikuwa amekaa katika uweponi mwa Bwana mpaka akapata maufunuo, mpaka akamjua Mungu kweli, mpaka akakuwa na ujasiri, mpaka akajua ya kwamba atashinda vita vya kila aina, mpaka akajua ya kwamba atakuwa na nafasi ya kumshinda shetani na maswali yale ambayo yatakuja atakumbana nayo kulingana na mapenzi ya Mungu. Na hivyo ndivyo ninakuhimiza mchana wa leo mpendwa, wewe ambao unasikia sauti yangu mchana wa leo, ni vema kukaa katika mahali pasiri pa Bwana, mahali utakuwa na ushirika wako na Mungu, mahali utauliza Mungu maswali kuhusu familia yako, mahali utauliza Mungu maswali kuhusu maisha yako, mahali utauliza Mungu maswali kuhusu kile unapitia, ili Mungu akapate kukuhudumia. Yesu baada ya kufunga na kuomba na kukaa pale jangwani, Mungu alimuhudumia vilivyo, Mungu alimsaidia vilivyo, Mungu alimtengeneza vilivyo, Mungu akamwandaa vilivyo. Na wacha nikwambie mpendwa, wakati ambao unajitenga na kukaa pahali pasiri uweponi mwa Bwana, ni mahali ambapo unajengwa, ni mahali ambapo unatengenezwa, ni mahali ambapo unaandaliwa kwa kile ambacho kitakuja katika maisha yako, ili ukaweze kukumbana nacho kwa njia inayofaa, ili jina la Mungu wetu lipate kutukuzwa.
Yesu alipomaliza kufunga na kuomba alipata majaribu, na maandiko inasema ya kwamba siku 40 mchana na usiku ilipokwisha, Yesu ukweli ni njaa alikumbana nayo. Mpendo, wacha nikwambie, saa ingine wewe hujafunga na hujaomba, lakini njaa inakuja. Ikija wewe unakumbana naye namna gani? Yesu kwa sababu alikuwa amejawa tayari, alikuwa mjasiri tayari, na alikuwa anajua Mungu anatoseresha tayari kupitia kukaa pale uweponi mwa Bwana mahali pasiri. Majaribu ilipokuja ya njaa, Shetani alipomtokea na akamwambia ya kwamba amulishe mawe ikue mikate, akunungunika, akulalamika, akukasirikia shetani. Alimwambia ya kwamba, akamjibu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Hiyo ni kusema haji, hautaishi kwa sababu ya mkate, utaishi kwa lile neno unalipata siku baada ya ingine. Ndio maana ninakuhimiza mpendwa msikilizaji, ni vema ujue nafasi yako na Mungu, ya kwamba Mungu anatafuta kuwa na ushirika na wewe mahali pako pasiri. Ni wewe utaamua, ni wewe utajipanga kukaa mahali pasiri pa Bwana, mahali Mungu atajidhihirisha, mahali nguvu za Mungu zitashuka ukiwa peke yako, mahali Roho wa Bwana atanena nawe ukiwa peke yako, mahali Roho wa Mungu atakuzungumzia na kuyadhihirisha mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ukiwa peke yako. Mpendwa, wacha nikwambie, safari hii tunaenda ni safari refu. Tunahitaji kukaa uweponi mwa Bwana, tunahitaji kukaa mahali pasiri pa Bwana. Na leo nimekuja kukumbusha ya kwamba ni heri ukae mahali pasiri pa Bwana, uweponi mwa Mungu, mahali utatafuta Mungu mpaka akuhakikishia ya kwamba ni pamoja na wewe. Napenda jinsi Musa alivyomwambia, akasema ya kwamba hatutoki hapa pasipokuwa na uwepo wa Bwana. Wapendwa, saa ingine tunafanya mambo pasipo kumhusisha Mungu, pasipokuwa tumetoka katika uwepo wa Bwana. Mchana wa leo nimekuja kukuambia na nikukumbushe ya kwamba kaa uweponi mwa Bwana kwa njia zile na kwa mambo yale unafanya. Kumbuka Mungu, tafuta uso wa Bwana, tafuta kukaa uweponi mwa Bwana, tafuta kukaa mahali pasiri na Mungu, mahali ushirika wako utaendelea kukua katika Kristo, mahali ambapo utapata ufunuo, mahali ambapo utapata nguvu zitokazo kwa Bwana, mahali ambapo Roho wa Mungu atakunenea na kudhihirisha nguvu za Mungu ukiwa peke yako. Ukikaa uweponi mwa Bwana, kitini cha Bwana, ukikaa katika mahali pasiri pa Bwana, mpendo, wacha nikwambie, utatokea ukiwa mtu tofauti. Yesu alipofunga na kaomba, hata njaa ilipofika, hata alipojaribiwa na kuambiwa ya kwamba yafanye haya mawe yawe mkate, ali ukijua ya kwamba mkate ni mtamu, hata saa ile uko na njaa, mkate uko na ladha, mkate ni mtamu, mkate ambao ni soft, ambao unaweza kukula, na akakumbuka ya kwamba amekuwa uweponi mwa Bwana. Kwa hivyo hakijaribiwa na jaribio la tumbo atashinda. Pendo, acha nikuambie, kuna majaribu mengine yanakuja, hatustahili kuanguka, hatustahili kutoka uweponi mwa Bwana, hatustahili kutenda dhambi kwa sababu ya kujaribiwa tu na jaribio la njaa. Yesu akainuka akamwambia, maandiko inanena ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Pendwa, mchana wa leo nikwambie ya kwamba utaishi kwa sababu ya kila neno linalotoka kwa kinywa cha Mungu siku baada ingine. Na ni vema ujue ya kwamba uweponi mwa Bwana ndio utapata neno la ufunuo, ndio utapata nguvu za kustahimili dhambi ya kila aina, kwa sababu Mungu wetu ako mahali pale tunapoenda, mahali pasiri, mahali hakuna kelele, mahali ambapo hautakuwa ukiitaitwa, mahali ambapo Mawazo yako yametulia, mahali ambapo moyo wako umetulia, mahali ambapo umejitenga na watu, mahali ambapo uko mahali pako peke yako, hapo ndio utamsikia Mungu zaidi. Mchana wa leo ninataka kukuambia ya kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa Mungu, lakini alienda kutafuta ushirika na Bwana, haleluya, ambaye ni Mungu, ili akapate kuwa na nguvu za kufanya kazi na huduma ambaye aliitwa kufanya kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Pendwa, nataka kukuambia aje mchana wa leo, huwe uko katika huduma, huwe uko na familia, huwe uko katika hali unayofanya mambo unayofanya yako ya kukuletea faida ama kwa shughuli za kila siku, ni vema ujue ya kwamba kuna mahali pasiri pa kwenda, ili Mungu aweze kukupea hekima, ili Mungu aweze kukupea maarifa, ili Mungu aweze kukufunulia, ili Mungu aweze kutembea na wewe. Kaa mahali pasiri uweponi mwa Bwana, mahali Mungu atakuonyesha njia ndio hii na uifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunalalamika, wengi tunanungunika, wengi tuko na sababu. Sababu hizi ni za nini? Ni kwa sababu tulisahau kukaa katika mahali pasiri kabla kwanza hatujafanya mambo ingine tunafanya. Pendwa, nimekuja kwa mitambo nikukumbushe siku ya leo, hata lile jambo unatamani kulifanya ama lile unalipanga kulifanya, kaa kwanza mahali pasiri pa Bwana, kaa uweponi mwa Bwana kwanza, uwe na uhakika ya kwamba chenye ninaenda kufanya ni Mungu amesema, ni mawazo yangu yamesema. Je, shinda ikija nitaitatua namna gani? Yesu jaribu la njaa lilipokuja aliweza kulishinda katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hata nasi mchana wa leo mpendwa, nataka kukuambia ya kwamba kuna majaribu tutashinda tu wakati ule tunapokaa uweponi mwa Bwana, wakati tunapokaa mahali pasiri za Mungu kutafuta uso wa Bwana, kutafuta njia ni gani, kutafuta mawaidha kutoka kwa Bwana katika jina la Kristo mwana wa Mungu. Mchana wa leo nataka kukuambia ya kwamba usiwe mtu wa kuamua tu mambo unakimbia kufanya. Siku za leo ni siku za hatari. Siku za leo ni zile shetani ameinua roho ya udanganyifu. Siku za leo ni ile mitego imeinuka ya kutunasa. Tutafanyaje wapendwa? Ni kukaa kwanza uweponi mwa Mungu, ni kwanza kujiuliza, Mungu ako katika hili tendo, ama ni mawazo yangu, ama ni marafiki nimeona wakifanya, ama ni nani amenipea mwelekeo? Mchana wa leo nimekuja kukutia moyo nikuambie ya kwamba kaa katika uwepo wa Bwana kwanza, kaa mahali pasiri pa Mungu kwanza unapoanzisha kitu, ndio usikuje kujuta, kulalamika na kulia, kwa sababu kama ni ya Mungu itastahimili. Wakati njaa ikija itastahimili, wakati mateso inakuja itastahimili, hata kama ni ndoa, wakati majaribu itakuja itastahimili, wakati mawimbi itakuja itastahimili, wakati vita zitakuja itastahimili, itasimama na itasonga na mbele, na hayo yote yatapita na utaona mkono wa Bwana. Mchana wa leo nimekuja kufungua macho yako ya kiroho, nikwambie mpendwa, kaa mahali pasiri pa Bwana. Mungu alikuwa na mpango mzuri kuhusu maisha ya mwanadamu na akamtuma Kristu Yesu. Kwa hivyo ni Mungu atatumia katika ni mtu atatumia, Mungu atatumia mtu ili kwamba akaweze kuyatenda mapenzi yake kumtumia mwanadamu. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo Yesu alitumika kuwa mfano bora na mfano mwema kwetu, tukaweze kuiga kile anafanya. Kabla hajaanza huduma yake alikaa mahali pasiri, alikaa mahali pa uwepo wa Bwana akitafuta uso wa Mungu. Nilipokuwa na tafakari hayo maneno, nilikuwa naona kana kwamba Yesu anaomba akiambia Baba, nipe neema, nipe kibali, nipe ufahamu, nifunulie hata yale yako katika mioyo na mawazo ya watu, nisaidie nikaweze kushinda kile kiko katika mioyo ya Farisayo na Masadukayo. Majaribu ikija, Mungu kuwa pamoja nami.
Na ukisoma stori ya Kristu Yesu, aliweza kushinda. Kwa hivyo njaa ilipokuja mpendwa, alishinda shetani 100% Hakuanguka aseme ya kwamba mimi kweli ni mwana wa Mungu nabadilisha mikate nile. Hapana, alipima hayo mawazo, akaona hii ni pepo, hii ni roho inanijaribu, na akaishinda. Ninakwambia hiyo ili ukaweze kujua saa ile roho anazungumza, saa ile watu wanakuzungumzia, saa ile mawazo inakuzungumzia, na saa ile ni Mungu anakuzungumzia, ili ukapate kufurahi na usianguke katika mitego ya shetani, kwa sababu Mungu peke yake ndiye anatuazia mema. Mungu peke yake ndiye ana mpango mwema kwa ajili ya hiyo familia yako, kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya huduma ambayo uko nayo. Mungu ako na mpango mwema kwa ajili ya kila nafsi na kila roho ambayo inamtafuta. Yesu akamshinda shetani, na shetani aliposhindwa hakunyamazia, hakumalizia huduma yake hapo. Ni kwa sababu hata naye ako na huduma zake anazifanya, lakini tunazishinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa nguvu zile Mungu ametupea kupitia Roho Mtakatifu wake. Na maandiko inasema Ibilisi tena akamchukua, akamuweka juu ya mji mtakatifu, akamuweka juu ya kinara, juu ya hekalu, na akamwambia ya kwamba ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa ya kwamba atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua. Hii roho ilikuwa inajua hata maandiko. Ndio maana mpendo, na kuombea upate kuinuka kiwango kingine ya kupata funuo. Inamwambia imeandikwa ya kwamba atakuagizia malaika. Wewe unamjua Mungu jinsi gani? Wewe unajua maandiko jinsi gani? Ni kiasi gani unajua maandiko? Na akamwambia Mungu atakuagizia malaika zake mkononi mwako watakuchukua. Yani hautaanguka, yani hautaumia, yani hautavunjika. Ilikuwa inaonekana ni mzuri sana kweli, ukijiangusha uweze kushikiliwa. Ilikuwa kweli inaonekana kwamba ni ya kweli, kwa sababu alikuota hata maandiko. Mpendwa, ninakuombea upate kujua maandiko na upate kujua ufunuo, hata kama unafanya kazi yako wapi, jua kupata majaribu ikija, kwa sababu siku za leo kuna mtu atakwambia imeandikwa na kumbe ni roho ya shetani inamtumia. Jua zaidi akikuja na maandiko na wewe kuwa unajua maandiko. Kwa sababu gani? Usipokuwa unajua maandiko, utaanguka mikononi ya wanyang'anyi, utaanguka mikononi ya waporaji, utaanguka mikononi ya wale watachukua mali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuja kukutia moyo, nikwambia ya kwamba hata na wewe jua maandiko. Aliposema hivyo, Yesu anakamwambia nayo tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Usijaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpendwa, jua maandiko. Mpendwa, jua neno la Mungu. Mpendwa, jua Mungu na kile anaweza kufanya ili ukaweze kushinda wakati kama huu, ili ukaweze kushinda majaribu ya kila aina, ili ukaweze kushinda hata wale ni wajanja kukuliko, ili ukaweze kushinda majaribu ya kila aina, ukaweze kumpendeza Mungu na kumfurahia Bwana. Shetani hakumwachia hapo, alimchukua na akamwambia ya kwamba na akamuonyesha, akamwambia miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia hayo yote nitakupatia. Kumbuka Mungu ndiye ameumba vyote mpendwa. Kumbuka Mungu ndiye ameweka kila kitu tunayoona. Kile kitu ambaye hata tuoni kiko kwa bahari. Hii ni nguvu za Mungu. Hii ni Mungu amejidhihirisha. Hii ni Mungu ameumba. Lakini huyu pepo, hii shetani inamwambia Yesu ya kwamba akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, Akamwambia ya kwamba hayo yote nitakupatia. Mpendwa, ni wakati, ni siku gani unaweza kumbuka kule mtu alikuja akakwambia na hii inaweza kukupatia, tasema hii inaweza kukupea, tasema hii inaweza kukuachilia, lakini ilikuwa ni mtego. Wengine wanapeana na roho nzuri na kuna wale wanapeana sio roho mzuri, ni mtego amekuwekea. Na kuambia mchana wa leo, ni yule amekaa katika uwepo wa Bwana, ni yule ambaye amekaa mahali pasiri, ataweza kuweza kugundua na kufafanua na kupata upumbuzi ya kwamba hii si roho wa Mungu. Akamwambia yote unayeona, hii milki yote, dunia yote na fahari nitakupatia. Mpendwa, ni siku gani umewahi ambiwa kitu kama hiyo? Unapewa kitu na ujui ni ya nini, unachukua vitu ovyo ovyo. Saa ingine kaa ujiulize, ni kwa nini nimepewa? Huyu ni ndugu yangu ama ni dada yangu? Je, ni ya kulipwa ama si ya kulipa? Ni kwa sababu gani? Wengine wetu wanaanguka mitego kama hiyo, kisha wanakuja kulalamika na wanajikuta wako katika hali mbaya. Mchana wa leo nimekuja kukuambia, kama hujaanguka kwa mtego wa shetani wa aina hiyo, kwanza tafuta uso wa Bwana. Kwanza jiulize maswali. Mungu ni mwaminifu kweli, ameumba vyote, lakini huyu adui shetani anamwambia Yesu, nitakupatia, nitakupatia. Na Yesu akajua ya kwamba huu ni mtego. Chochote ambacho kimeumbwa duniani, chini ya ardhi na mbinguni, ni Mungu Baba ameumba. Kwa hivyo Yesu hakuwa na tamaa ya vitu. Yesu alikuwa ametosheka na anajua yeye ni mwana wa Mungu, na anajua chochote atahitaji kutoka kwa Mungu atapata. Mpendwa, nataka kukuambia aje, vitu zingine kaa mahali ufikirie, ni kwa sababu Mungu anaweza kukupatia kwa njia halali. Mungu anaweza kunyosha mkono wako kwa njia halali, lakini saa ingine kaa na wewe ufikirie, imetoka kwa Mungu, ni kutoka kwa maombi, ni bahati mzuri ama ni ya shetani? Yesu akamwambia ya kwamba, akamwambia sasa umezidi, siwezi kukusujudia, siwezi anguka mbele zako, siwezi kukuabudu, siwezi kuona wewe ni wa maana, kwa sababu shetani ni muongo na maandiko inasema ni baba wa waongo. Kwa hivyo kuna watu wanajiachilia wanaweza tumika. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, mahali pasiri ni mahali pazuri. Kabla hujapanga kufanya, kwanza enda mahali pasiri, kwanza keti ufikirie, kwanza uliza Mungu, kwanza kaa ujirudie. Ni kwa sababu Mungu anakuazia mema, ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yako, na hicho unatamani kama ni ya kutoka kwa Bwana utaipokea na utamtukuza Bwana. Shetani akaonya, akamwambia, hii fahari yote nitakupatia, chochote kiko ulimwenguni nitakupatia. Na akamwambia haya yote, na akamwambia ukiniangukia, ukianguka na kunisujudu. Hii alikuwa anasema aje? Ukiniabudu, ukiniweka mimi ni wa maana, ukiona mimi niko na nguvu, ukiona mimi ni wa maana, ni sujudu, ni abudu. Na mimi chochote unachoona ya kifahari hapa, vile vitu unaona kwa ulimwengu, nitakupatia. Na Yesu akajua ya kwamba haya majaribu yamezidi, akafika mahali akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa usimsujudie Bwana, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamuacha. Mpendwa, kuna watu wanaabudu Ibilisi. Kuna vitu unafanya ambavyo havitukuzi Mungu. Siku ya leo nimekuja tu na maneno machache, maneno rahisi, nikuambie kabla hujafanya, kabla hujachukua hatua, kaa mahali pasiri pa Bwana, jiulize maswali, jiulize maswali, enda ulize Bwana, kaa uweponi mwa Bwana ukapate kuomba na kumuuliza Mungu. Ni kwa sababu mwanadamu anaweza kuja kwa njia yoyote akifanya kana kwamba anakupenda zaidi.
Kumbe ni mtego anakuwekea, na wengi wameanguka katika mitego kama hii. Mchana wa leo na kuombea neema ikubebe mitego ambayo umeanguka pasipo kujua, pasipo kuwa na ufahamu. Mungu atakutoa mahali pale na jina lake litatukuzwa. Na wewe ambao hujanaswa na mitego kama hii ya kipepo, ya kishetani, ukapate kuwa mwelevu, ukapate kutafuta uso wa Bwana na ukakae ukimungojea Bwana. Maandiko inasema Psalms chapter 91 verse 1 and 2, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mpendwa, nataka kukuambia siri ni kukaa mahali pasiri, siri ni kukaa mahali pasiri kwa Bwana. Siri ni kujitenga kama vile Yesu alijitenga. Ukitaka kuanzia hiyo project, kaa mahali pasiri pa Bwana, ndio ulize Mungu na umwambie, nisipoteze pesa zangu bure. Mungu nisaidie nisikutane na watu wa kunipokonya, nisikutane na wajanja wa siku za leo, nisikutane na waharibifu katika jina la Kristo Yesu. Akasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Uvuli wake ni kusema aje? Utakaa katika baraka za Bwana. Mpendo, acha nikwambie, baada ya Yesu kutoka milimani, aliposhuka alianza kutembea katika nguvu za Mungu na akatenda miujiza, akakemea mapepo na akashinda majaribu ya kila aina. Hata na wewe ukikaa mahali pasiri pa Bwana aliye juu, utakaa katikati ya uvuli wake Mwenyezi. Inamaanisha utakaa katika amani, utakaa katika ushindi, utauona mkono wa Bwana, utaona baraka za Mungu, utaona uaminifu wa Bwana, utaona Mungu akija kwa njia ile ukuwa unafikiria. Ni kwa sababu umekaa mahali pasiri pa Bwana, umetafuta Bwana, umekuwa na ushirika wa Bwana mpaka akaachilia Roho wake na akaanza kukuonyesha njia. Wakati Yesu alikuwa pale pale akiomba na akifunga na kuomba, hata malaika walikuja kumtumikia, yani walikuja kumpatia encourage, walikuja kumuhudumia. Hata na wewe mpendwa, ukikaa mahali pasiri pa Bwana, Mungu ataagiza Roho wake Mtakatifu akupatie amani pitao fahamu za wanadamu, akutie moyo, akuonyeshe inawezekana kwa kila moja amwaminie Mungu, akutie moyo na kuonyesha ya kwamba hakuna jambo ngumu Mungu asiloliweza. Akutie nguvu na kuonyesha ya kwamba kuko na njia mahali ambapo hakuna njia. Kwa hivyo mpendwa wa leo, mpendwa, siku ya leo, kaa katika uwepo wa Bwana, kaa mahali pasiri pa Bwana na Mungu wetu atakuja kukusaidia. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba nitasema ya kwamba Mungu ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Mpendwa, wacha nikwambie, wakaao katika siri, wakaao katika siri pa Bwana, mahali ambapo wanatafuta uso wa Bwana, wanajua ya kwamba Mungu peke yake ndiyo kimbilio na Mungu peke yake ndiyo nguvu na ngome, katika jina la Kristo Yesu. Wacha nikwambie mpendwa, siku ya leo ni siku njema. Unaweza badilisha mawazo yako, unaweza badilisha nia zako, unaweza badilisha na kusimamisha chenye ungefanya pasipokuwa na Mungu, na umwambie Mungu, niko hapa sasa, wewe pata kuniongoza, wewe pata kunisaidia. Kwa sababu gani? Ukikaa na ukidumu uweponi mwa Bwana mahali pasiri, kuna faida nyingi Mungu ataachilia kwako, maana yeye ni Mungu mwema. Maandiko inasema verse 3, maana yeye atakuokoa na mitego ya mwindaji. Kumbuka ya kwamba shetani ni mwindaji, anakuinda usiku na mchana. Mungu, maandiko inasema aketie mahali pasiri atamuokoa kutokana na mitego ya wale wanatuinda usiku na mchana. Jua ya kwamba unawindwa usiku na mchana, uwe uko mkubwa, uwe uko mdogo, uwe ujui ama ujui, hiyo ni lazima utawindwa na mitego ya kishetani. Lakini kaa ukijua ya kwamba ukikaa uweponi mwa Bwana, Mungu anaweza kukuepushana na hiyo mitego ya kipepo ya kishetani.
Katika jina la Yesu. Na akasema katikati tauni iharibiyo. Hata tauni ile inaharibu ama kuangamiza ama kutesa, Mungu atakuondolea, Mungu atakuokoa kutokana na hiyo tauni ya uharibifu. Mambo mazito, mambo magumu ambayo inakuja, unakuwa hauna jawabu, unashindwa utauliza nani, unauliza itakuwaje. Ndiyo maandiko inasema ya kwamba Mungu atakuokoa kutokana kwa mitego ya mwindaji na kutoka kwa tauni inayoharibu. Kumbuka tauni ikija ni kuharibu, lakini Mungu yule ambaye amekaa katika uwepo wake akitafuta uso wake mahali pasiri, Mungu anamuepushana na hayo mambo yote. Utukufu wote umurudie, ni kwa sababu ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Pendo, acha nikwambie, siku ya leo ni siku njema, siku ya leo ni siku ya ajabu. Wewe ukipata ufunuo na ukisikia neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Chukua vile neno linavyosema kwa njia ya urahisi na ukaweze kuyatenda hayo mambo. Ndio maana utaweza kuona uaminifu wa Bwana, na ndio utaweza kuona ya kwamba hakika Mungu ni mwaminifu, hakika Mungu ni mweza, hakika Mungu anatenda kwa utukufu wa jina lake. Na andiko inasema verse 3, kwa manyoya yake atakufunika. Kwa manyoya yake. Kumbuka kuna wanyama wako na manyoya. Maandiko inasema hata Mungu kwa manyoya yake atakufunika. Hata kuku iko na manyoya, kwa manyoya yake hufunika vifaranga. Akivifunika mwea aoni, akivifunika hakuna uharibifu utakuja. Hivyo ndivyo Mungu hulinda wale ambao wanakaa uweponi mwake, wale ambao wanakaa mahali pasiri wakimulilia Bwana. Mchana wa leo kaa mahali pasiri na utaona faida za kukaa katika uweponi mwa Bwana. Mungu atakulinda, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya bawa zake utapata kimbilio. Watu wana mahali pa kukimbilia. Wengi wana mahali pa kukimbilia, lakini mchana wa leo wewe uketie mahali pasiri, jua ya kwamba Mungu ni kimbilio lako, jua ya kwamba Mungu atakufunika, jua ya kwamba Mungu atakuwezesha, jua ya kwamba Mungu atakushindania. Wakati tulio nao siku ya leo ni Mungu wetu tutaita na tumuone, ni Mungu wetu tutaamini aweze kujidhihirisha katika maisha yetu. Mpendwa, mchana wa leo ni siku njema kwako. Uaminifu wake utakuwa ngao na kigao katika maisha yako. Mungu wetu ni Mungu wa vita. Anasema uaminifu wake utakuwa kwako ngao na kigao. Yaani atakulinda kutokana na maovu ya kila aina, kutokana na mbinu za kipepo. Aliweza kumulinda Yesu akiwa pale jangwani, akamulinda akiwa pale jangwani akiomba. Huko kungekuwa na wanyama, kungekuwa na jua kali, kungekuwa pengine na joto kali, kungekuwa pengine na upepo mwingi, kungekuwa pengine na mambo mengi ya kustahimili, lakini Mungu aliweza kuwa ngao na kigao ya Kristo Yesu. Hata wewe Mungu wetu Kristo Yesu atakulinda. Yeye ni ngao, uaminifu wake ni ngao na kigao katika maisha yetu. Nikimalizia nikwambie ya kwamba hutaogopa hofu ya usiku. Hofu ya usiku ni nini? Ni saa ile unalala unasikia uoga. Ni saa ile unalala unakosa amani. Ni saa ile unalala unakosa hata usingizi. Mungu anasema ya kwamba tusiogope hofu ya usiku. Kuna watu hawalali, kuna watu wana wasiwasi, kuna watu ukilala mpaka uangalie chini ya kitanda, mpaka uangalie mlango kama umefunga mara mbili tatu. Mungu anatuambia atatulinda na hofu ya usiku. Pendo, wacha nikwambie, kaa uweponi mwa Bwana utasikia amani, na hiyo amani itakubeba, na hiyo amani itakupatia utulivu, na hiyo amani itakupatia kuwa mjasiri. Kwa hivyo usiogope hofu ya usiku, mambo ambayo inakuja tunapolala. Wengine ni ndoto mbaya, usiogope. Damu ya Yesu inanena mema juu ya maisha yako. Hiyo damu ndio unafaa kujifunika nayo na umwamini Mungu ya kwamba hautaogopa. Na ukweli Mungu huwa anatulinda. Mishale yote ambayo inaruka mchana, Mungu anatulinda. Mipepo ni nini? Ni hataki zile zinakuja hata mchana.
Mchana tunapotembea kwa barabara, mchana ambapo tuko peke yangu, kuna mishale ya adui anaachilia. Maandiko inatuambia ya kwamba Mungu atatulinda kutokana na ile mishale inaoruka usiku na mchana tunapotembea na tunapolala. Mchana wa leo nataka kukuambia ya kwamba kaa mahali pasiri pa Bwana, kaa mahali Mungu atakupea ujasiri, atakujaza na nguvu, atakupea ufunuo, atakupea neno lako la kuendelea siku baada ingine. Yesu alijua neno, na wacha nikwambie, katika kila hali unayopitia kuko na neno la kutumia. Ni jukumu lako utafute hilo neno kupata kujua linasemaje, ulikiri na itakuwa vyema kwako. Mungu akubariki sana, Mungu akutende mema. Ninaomba nikapate kuomba kwa kuwa umesikia neno la Mungu na ninajua umebarikiwa. Bwana uishie milele katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa wasikilizaji wote ambao wamefuatilia hii kipindi. Jehova, ninawaombea kwa jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba Mungu wa mbinguni ukapate kuwapea uwezo, ukapate kuwapea ufunuo, ukapate kuwaneemesha, wakapate kufunguka macho yao, wajue ya kwamba mshindi ni yule akaaye mahali pasiri, ni yule atafutaye uso wa Bwana, ni yule akaaye uweponi mwa Bwana, na watashinda majaribu yote kwa utukufu wa jina lako. Ninawaombea Jehova wapate kuinuka, wapate kujua nafasi yao katika jina la Yesu. Walio kwa familia, walio kwa huduma, walio kwa biashara, wanaofanya mambo yao ya kibinafsi, ninawaombea katika jina la Kristo wapate kufahamu ya kwamba mahali pasiri ndio kuna ushindi, mahali pasiri ndio kuna ulinzi katika jina la Kristo Yesu. Wewe unatuepushana na maovu, wewe unatuepushana na mishale ulukao mchana, wewe utuepushana na uoga wa usiku. Mungu, ninakuomba ya kwamba ujidhihirishe katika maisha yao, na kama kuna muoga na kama kuna mgonjwa, naomba Mungu ya kwamba ukaweze kutembelea watu wako, ukiwagusa na kuwaponya, ukiwainua na kuwatia moyo katika jina la Yesu Kristo. Wafungulie milango, wafungulie milango ya baraka, wape amani pitao fahamu za wanadamu katika jina la Yesu. Nafunika wote kwa damu ya mwana kondoo, nikiomba na kuamini ya kwamba yule yote amesikia na kufuatilia hili neno, hata kuwa vile alivyo, amejua siri ni kukutafuta Bwana, anajua siri ni kukaa uweponi mwa Bwana, ni kukua na nguvu zako, ni kutembea katika ufahamu, ni kutembea akijua neno lako, na jina lako litahimidiwa milele. Asante Bwana wa majeshi, tutasikia shuhuda ya kwamba Bwana umewatendea na utukufu wote utakurundia. Hivi nawafunika kwa damu ya Yesu na ninawaombea amani katika jina la Yesu, ninaomba na kuamini. Sema amen mahali upo. Amen.